Bwana, kwenye line niko na Director Ivan. Bwana Director Ivan, mambo vipi ndugu yangu?
Mzuka mzuka ni aje me?
Bwana fresh sana. Kwanza hongera kaka, naona kila siku unafanya kitu bora katika video zako.
Ya, shukrani bro.
Ni video ya tatu sasa unafanya na wasanii wakubwa, tuliona kwa Diamond, tumeona kwa Harmonize, sasa hivi umefanya na Alikiba. Kuna utofauti gani katika hizi video tatu ambazo wewe umeweza kuzifanya?
Utofauti upo kama unavyoweza kuona. Kuna love song, kuna nyimbo za kuchezeka hivyo, utofauti unauona hivyo. Tofauti, yani kila video ina test yake tofauti tofauti.
Na katika hizi video tatu ambazo wewe umeweza kuzishoot ya Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba, ipi ambayo ilikupa changamoto sana?
Yeah. Changamoto ilikuwa ni ya Diamond Platnumz.
Upande gani?
Yeah, kwenye upande wa kuandaa vitu, in terms of budget, yeah, pia ni vitu ambavyo yani ni issue ambayo hata mtazamaji akiangalia tu anaona. Ukiangalia pia video ya Alikiba pia kupata zile location ilikuwa ni mbali sana pia.
That's true.
So ni changamoto pia ambazo ziko ni location zote ambazo tunafanya kwenye hizi video mbili, Diamond na video ya Alikiba. Ni location zake zilikuwa ni mbali zaidi, pia zilikuwa ni gharama pia zaidi.
Okay. Sawa sawa.
Na pia ukizungumzia kwenye video ya Alikiba, kwa kama ni msanii wa kwanza kabisa kupanda kwenye mlima Kilimanjaro kwenda kushuti kule, hajaipanda msanii yote kwenda kushuti kule video.
Okay.
Na alafu changamoto nyingine ilikuwa ni like unania ni weather ya kule ilikuwa ni baridi sana, kwa hiyo kila dakika 5 unakuta betri zinakata, so hiyo pia ilikuwa ni changamoto, yani unashindwa kushuti, inabidi tena mshuke chini mchajishe betri mpande juu, na umeme ulikuwa haupo kule, generator unapiga hivi lakini zilikuwa haziwezi sukuma vizuri.
Okay. Labda video ya Alikiba ya Utu imeshutiwa location gani na location gani ndo ambazo tumeweza kuzitumia?
Imeshutiwa Moshi, Mlima Kilimanjaro na location moja hivi ya hotel, sijui nisikumbuke vizuri.
Moshi. Ivan, sasa hivi umekuwa bwana unatuletea mionekano mipya kwenye video kwa sababu unatuletea radha za nyumbani lakini pia zinakuwa ni bora na ukiangalia hata quality yake pia ni kali. Huwa unatazama nini kabla ya kushuti video yako?
Kwanza cha kwanza natazama marketing kwa wapi sasa hivi. Najua mi si focus sana hapa kwa sababu najua tayari hapa niko vizuri, so naangalia wenzangu nje wanafanya nini, najifunza toka nje. So hata mtu ambaye unampa product yake, nampa kitu ambacho kinakuwa kiko tofauti, yani kimekaa kibiashara zaidi. Biashara sasa hivi iko nje, iko Nigeria, Faransa, South Africa, so lazima uende na type ya una uwezo wa kubadilika pia.
Oh.
So kitu ambacho naangalia zaidi ni marketing kwa wapi, pia nakuja kuangalia baada ya kumpa mteja nini ambacho anastahili kupata kutokana na muziki wake pia.
Sawa sawa. Na video gani ambayo imeweza kugharimu pesa mingi sana katika hizi video tatu ambazo umeweza kuzifanya?
Ya kwanza ilikuwa ni ya Diamond Platnumz, ya pili ilikuwa ya Alikiba, ya tatu ilikuwa ni ya Harmonize, Serious Love.
Okay, video ya Alikiba imegharimu kiasi gani kutokana na zile location nini na nini?
Ni pesa nyingi, ni pesa nyingi ambazo kiukweli hawa jamaa bwana wana invest sana kwenye kazi zao tofauti na wasanii wengine ambao nishafanya fanya nao kazi pia. I think pia wamekuwa wamejua kwa sababu muziki unahitaji investment.
Okay.
Ni pesa nyingi sana zimetumika.
Sasa ila video ya Diamond unachezaje ndio video ambayo imeweza kugharimu gharama kubwa kidogo.
Ile ndio gharama kubwa zaidi.
Na tukizungumza Director Ivan kwenye swala la mazima labda kwenye mafanikio, video ipi ambayo umehisi kwamba imeweza kukupa mafanikio makubwa kidogo? Kwa hiyo
Kwa upande wangu ni video ya Diamond Platnumz unachezaje imeweza kunipa mafanikio makubwa, tena si madogo, ni makubwa sana kwa sababu nimejikuta nimepata kazi nyingi toka nje, nimepata watu wengi sana, kazi nyingi sana toka nje. Vile nilivyokuwa nataraji zimefanya, imeniletea connection kubwa sana, na pia imenipa kujua ni kitu gani natakiwa nifanye. Yeah.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako Director Ivan, nakutakia siku njema bwana, na utuandalie vichupa vikali, maanake sasa hivi umekuwa kama unatukomesha.
Safi.
Hivi ile idea ya utu kwenye nyimbo ya Alikiba, idea ni wewe ambayo ndio umetoa kwamba bwana tufanye hivi, ama Ali naye pia alihusika kwa namna moja ama nyingine?
Ali pia alihusika, lakini concept kubwa ilikuwa ni mimi.
Okay.
Na ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu najua nyimbo ishatoka. Inawezaje kuwapa watu, kila mtu ana design kama alikuwa na script yake kwenye kichwa.
Kabisa.
Unajua ni kila mtu anawish yani video iwe hivi iwe hivi, so ni kitu ambacho kilikuwa naumiza kichwa sana kwamba nitaifanyaje, lakini mwisho wa siku ikabidi nifanye rahisi katika upande wa concept, tuonyeshe mazingira mazuri mtu, yani ukisikiliza ile message vile anapoimba yeye
Kabisa.
kwamba utu umebarikiwa utu, ameimbia pia hata nchi pia kwamba ina mandhari mazuri hivyo, pia amemwambia mwanamke ya hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimetumia lugha ya kisanaa sana.
Kabisa. Tumeona lugha ya kisanaa mule ndani imeweza kufanya kazi yake, kwa sababu kuna shots ambazo tulitegemea kwamba tutamuona Alikiba akiwa anaimba muda mrefu, lakini wewe ulitumia picha tu kwa kuweza kuelekeza kile ambacho kilichokuwa kinaimbwa mule ndani.
Yeah, sure.
Okay, labda ni siku ngapi ambazo zimeweza kukuchukua takriban kuweza kuikamilisha hii video?
Ni siku mbili.
Ni siku mbili tu.
Kwa sababu unajua siku mbili na haitakiwi siku tatu au nne, kwa sababu kupanda mlima huwa wanatumia siku sehemu ambayo tulikuwa tunaenda, maana tukufika ile kilele kabisa kwamba tunaenda inatakiwa mtumie siku mbili kupanda, lakini sasa kwa sababu tulikuwa tuko na zile gari za 4x4 tukaweza kupanda kwa siku moja kushoot, then hizo kuna baadhi ya shoot nyingine ambazo wako kama kwa hotel zetu shoot ni siku nyingine pia.
Okay. Okay. Okay, sasa bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako bwana Director Ivan, nikutakie siku njema kaka.
Haina noma, shukrani bro.
One love.